Na mtazamaji wa Clouds Digital, imekuwa ni siku nzuri kabisa, lakini moja kati ya kitu ambacho unahitaji kukipata siku kama ya leo ni story mbili tatu kutoka kwa mkali wenu. Unaweza kusema a new boxer in town. Anaweza asiwe mpya kwa sababu mapambano zaidi ya mawili tayari ameshayapambana. Kuna mengi sana ambayo unahitaji kutoka kwake, pengine life ya boxing, comedy na kile ambacho anakifanya kama mkali wenu siku zote. Bwana mkali, inakuwaje?
Baba kama kaa sema champion.
Tuko vizuri? Champion. Yaani siishie tu kusema kwamba new boxer in town, lakini ni champion.
Tunasemaje, undefeated, yani undefeated champion.
Undefeated champion.
Yani undefeated champion.
Mapambano takriban mawili kama sio matatu.
Matatu ya.
Matatu.
Matatu.
Na haujapoteza.
Ndio maana anaitwa undefeated. Undefeated ni bondia ambaye sijawahi kupigwa.
Undefeated, ambaye haujapigwa.
Yeah.
Watu bado wana doubt kuhusiana na wapinzani ambao umepigana nao na hiyo sifa ya kutopigwa kwenye mapambano matatu ambayo umecheza. Wanapaswa kuwa na wasiwasi.
Mtu akiwa na wasiwasi ni yeye, unajua bwana, wasiwasi ni mtu, hawezi kumpangia bwana usio na wasiwasi wakati nafsi yangu na imani yangu na wasiwasi. Lakini mimi ndo najua mchezo wa boxing ni mchezo mgumu tangu naanza kujifunza rasmi. Sina hata mwaka, maana pambano langu la kwanza ilikuwa I think tarehe something like 25 sijui 23 mwezi wa 9 mwaka jana. So mwezi wa 9 mpaka leo hata mwaka sidhani kama nimefika, lakini najitahidi kupambana. Kwa hiyo mtu akiwa na doubt ni yeye, lakini na upigana nao ni mabondia ambao wako professional boxing, washawahi kuwapiga watu wengi. Mtu kama mtu wa mwisho nilopigana naye, mtu kama anaitwa Ambokile Chusa Mwambasi, ashapigana na mtu kama Mwakinyo, ashapigana na mtu kama na Selemani nani yule, Selemani nani sijui yule Selemani yule mwanajeshi yule, Selemani Kidunda ashapigana naye. Tushapiga mtu na Hasani Mwakinyo, apiga round 6 akamaliza naye, kama nilipiga na mimi round 6 nimemaliza. Kwa hiyo kwa mtu akita doubt ni yeye, lakini na mimi taratibu, mnajua ilivyo bwana, ukipata mafanikio ya haraka watu watakushangaa. Slow progressive change wazungu tunasema. Taratibu taratibu. Kwa hiyo kikubwa ni mazoezi kuendelea kufanya. Hivyo kocha wangu ananiamini ninachokifanya basi.
Na bila shaka chini ya Heroes Sports Boxing Promotion kila kitu kinaenda sawa, pengine kutengeneza hamasa kwenye kile ambacho mkali anahitaji kukionesha ulingoni.
Yeah, sure. Mimi nilikuwa napenda mchezo wa ngumi by the way, hata Bwana Abdul ndo mkurugenzi wa Heroes, ni mshikaji wangu, ni rafiki wangu, bosi wangu, wakati mwingine anakuwa cha wake kwa sababu inategemea anahitaji nini kutoka kwake, kwa sababu mara nyingi azingatia maokoto.
Inategemea unahitaji
Kwa mtu akizingatia maokoto mara nyingi lazima uwe chawa, unabadilisha kofia.
kubadilisha kofia bosi cha umo.
Bosi, kakaangu, tunafanyaje? So ni mtu ambaye muda mrefu nafahamiana zaidi ya miaka 10 sasa, lakini kwenye karate, ukiangalia hata video za zamani kwenye karate, kwenye boxing sikuwaza mimi, na sikuwahi kufikiria kuwaza, ila ndio kanishawishi mwanangu mkali, mimi nina jicho, fanya kitu unaweza ukafanya. Kwa maana nikaona jamaa kama mbona kama mganga au kama ustazi. Kwa hiyo akasema naweza nikafanya, nikasema okay, tufanye. Na kwa hiyo tumefanya mazoezi. Sasa hivi napenda, alafu sasa hivi sio muoga. Muoga mimi nikiwa nje tu ya ulingo, lakini nishafika pale ulingoni uoga unatoka kabisa. Alhamdulillah, hicho ni kitu pekee ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu. Uoga unatoka, so naweza nikapigana na yeyote, na ndio maana mapambano yangu yote hayo nimeshinda bila wasiwasi, kwa sababu watu wengine hawaamini, lakini mabondia wanaocheza nao ni mabondia wazuri, washafanya vizuri, washafanya vitu vingi sana katika tasnia ya ngumi.
Pengine kwa watu kuto kuamini kwamba userious ambao uko nao kwenye huu mchezo unakufanya na wewe hali ya kujiamini kuwa kubwa, kwa sababu ni kama unayaendea mapambano ukiwa hauna pressure ya kutosha kama ambao tayari wamejipambanua.
That is, yani kitu chochote ukifanya ukiwa hauna pressure brother, ndio mafanikio. Kuna siku, kuna sehemu nilikaa hivi, kuna nilimwona dada fulani wa kizungu, mimi sijui Kiingereza sana, lakini nilivyomfuata ile confidence nilomfuata nayo, yule dada alinyima namba, lakini akamwambia can you give me your Instagram page maybe, nikamtajia. Baadaye akanitumia message za kunisifia, ambia wewe ni mtu una a lot of confidence, kwa nini? Nikamwambia kawaida. Kwa nikaona kumbe confidence ni kitu cha msingi. So hata kwenye mapambano hayo, mimi nikipigana na nani, nitakuwa na tabasamu kama kawaida, sina haraka, kwa sababu ule mpinzani wako unajua ngumi mkikamiana hivi, brother mtoboi, mimi kamiana, hakuna mapambano yanapigana kwangu mimi ni simple sana. Pambano miongoni mwa mapambano gumu ambayo nilionaga nipigana na Yusuf Mlela. Sikuwa professional boxer pale, lakini pambano ambalo mimi nilikamia, Yusuf Mlela naye alikamia. Au ilikuwa pambano round 3 sijui round 4, sikumbuki vizuri. Kengele inaanza tu ngaa. Tukakutana kati babangu. Najua Yusuf Mlela alinyoa hadi pala. Najua Yusuf Mlela bongo movie wenzake wanaambia piga. Mimi comedians wenzangu wananiambia piga. Basi hasira zikanipanda na Yusuf Mlela naye hasira zikampanda. Baba tukawa tunapigana makota kota. Ndani ya dakika moja my brother, I am so tired, he was so tired yani. Mimi nilichoka naye kachoka. Kwa hiyo Mkimbieni ikupo sio ngumi tena mchezo, ikupo ugomvi. Unaelewa? Hata wewe unachokifanya. Kwa hiyo miongoni mwa mapambano ambayo kwa kweli siwezi kulisahau ni ile la Yusuf. Lakini mapambano mengine kwa sababu mimi muoga, by the way, muoga kabisa. Kwa hiyo ninavyoenda kupigana na mtu na kuwa namuogopa. Kwa hiyo ili asiwe serious sana, kwa hiyo mimi nakuwa namtabasamu. Kwa hiyo ninavyotabasamu namshusha pressure, naona huyu anatabasamu hivi anajiamini nini? Au anaweza kwa mpaka mapambano yanaisha.
Raundi zinaisha. Lakini mwisho wa siku ni mchezo ambao kimsingi unahitaji vitu vingine uviweke pembeni. Bado ni comedian, unafanya kile ambacho unakifanya. Kwa namna gani kuingia kwenye boxing kumeathiri kile ambacho ulikuwa unakifanya kwenye nyakati za nyuma kwa kiasi kikubwa sana, kwa maana kutengeneza content?
But then mimi nilikuwa nilijipa muda nisema bwana, comedy is my life. Mimi napenda comedy. Yani boxing nafanya, lakini still mpaka sasa hivi comedy is still number one kwa sababu comedy imesababisha niwe mkali wenu, niishi, niendeshe maisha yangu. Boxing nafanya, nitakuja kupata milioni 500, bilioni 1 boxing, kitu pekee ambacho naamini, lakini bado sijapata hiyo sasa hivi. Kwa hiyo still bado naiamini comedy kwanza kwa 500%. So nilijipa muda kama miezi kadhaa sasa hii kama preform 1 najipa muda miezi 6 najifunza tu ngumi. Kwa hata content yangu sikuwa nafanya muda mrefu. Kwa sasa hivi alhamdulillah kidogo nishafanya basi wenyewe na mimi wangu sasa hivi unaweza ngumi. Bado sijawa mbaya kusema mbaya, lakini at least yani sasa hivi kwa sababu unajua ngumi zilivyo, ngumi ziko tatu. Tunasema jab au close sometime. Kwa hiyo unapiga jab, umeona hapa kati na huku. Hizo ndio ngumi tatu pekee ambazo tunazitumia. Kwa zingine mbwembwe tutafanya hivi, lakini zote zile zile, umeona? Yani zile zile utainama huku, utapiga huku kwenye mbavu, utapiga huku hapa, utapiga hapa. Kwa hiyo ngumi kwa kushajua zile jinsi ya kupiga, basi ni zingine ni kujiongeza yetu na mazoezi kwa bidii, ndio kitu ambacho mimi nakifanya.
Ujio wako kwenye boxing watu wakafananisha na kile ambacho Karim Mandonga alikuja nacho, kwa maana kuteka zaidi hisia za mashabiki tofauti na kile ambacho watu wanahitaji kukiona ulingoni. Utofauti upo?
Utofauti wa kwanza, Karim Mandonga mechi nyingi kapiga kuliko alizoshinda. Huo ni utofauti wa kwanza. So mimi mechi zote nimeshinda. Kwa hiyo cha kwanza. Lakini kingine, boxing is a business. Mimi sifanye boxing kama kupigana na mtu. No, mimi nafanya boxing kwa sababu ni business. Hata ndugu yangu Abduli nilimwambia mwanangu tunaingia tutapata hela. Akasema mwanangu tutapata hela. Hela ipo kweli, ipo. So upande wangu mimi kuna tofauti. Mfano mzuri hata tunavyoanza promotions, Abdul ananiambia mwanangu wewe ni bondia wangu, lakini tufanye promotion ila nakulipa hela hii. Kwa hiyo anajua kabisa kwa licha kwa bondia, lakini kuna umuhimu ya kupata hela nifanye promotion. Kwa sababu naweza nikawa bondia tu nikapost tu na pambano nifanye promotion. Mwacha kwanza. Kwa hiyo kuingia katika bondi makuto anaanza kutoka kwa mbosi mwenyewe Abduli. Ushansoma, anajua bwana tukiingia kule pambano analipa hela yeye. Sometimes anambia mwanangu usinilipe, tunatengeneza mazambi, hamna usijali mwanangu ni ngumi mcheza. Kwa hiyo unaweza taratibu tunavyozidi kupanda, iko siku nitakuja kupata milioni 500 mshangani, kwambia mwanangu hebu acha kazi Clouds njoo kaya.
Inaelezwa kwamba Mwakinyo ni mshikaji wako na pengine miongoni mwa watu ambao wamekuinspire kwenye hiki ambacho unakifanya.
Yeah, sure. Mi kwenye upande wa boxing wameniinspire watu wengi, miongoni mwa wanainspire Mwakinyo. Mwakinyo mimi kaniinspire pia. Wanainspire mabondia wengi, ni sio uongo. Ingawa mtu alinishawishi bwana fanya ni Abduli, kwa sababu ananiambia mwanangu tutapata hela. Akiniambia tupate hela nisingefanya. Lakini miongoni mwa wakati naamua kufanya mabondia ambao ikabidi niwaangalie nione smartness wao wengi, wakina Nasib Ramadhani, wakina Ibrahim Classic, wakina Lauren Jafet, umeona wakina Juma Choki, Mwakinyo, Mandonga pia. Umeona bwana, so hao ni baadhi ya mabondia ambao wameniinspire. So Mwakinyo ni miongoni mwa mabondia ambao pia wameniinspire. Branding yake au smartness wake.
Kwa smart sana.
Mwakinyo iko smart sana. Miongoni mwa bondia kwa smart, Mwakinyo iko smart sana, Ibrahim Classic iko smart sana, Nasibu Mpole lakini iko smart, Juma Choki, umeona. Wengine siwajua juu, washikaji wangu wengine siwajua kama kina Saidi Chino, nani Saidi Chino iko very smart. So ni baadhi ya mabondia ambao nawapenda na kubali, ni wa muda mrefu. Au ni wa muda mrefu ambao nimeanza kuwajua kabla. Lakini kuna wengine ambao sio muda mrefu wanafanya vizuri, kama kuna dogo moja anaitwa Saidi Upinde yuko tuko naye hapa, is very smart. Mtu kama Kioko, kina Lupakiso mpole lakini anajua ngumi. Sasa mtu kama kuna mtu mmoja anaitwa Fizi Mlawa, mtu fulani mpole lakini anajua ngumi. So au sio kama ameniinspire, ila nawapenda kwa sababu kukuinspire na mtu ambaye unaanza kumuona kabla. Unaona kuna bondia wengine nimeanza kuona baada ya kuingia kwenye wengine tu kama kina Nasibu, kina Mwakili nimeanza kujua kabla sijaingia kwenye ngumi.
Sawa sawa. Tuame kidogo huko kwa sababu ulipoanzia mkali wenu watu wanamjua ni kwenye comedy, sio? Juzi kati kulifanyika tuzo na sikuona miongoni mwa majina ambayo kimsingi nilitarajia kuyaona ni mkali wenu. Ilipitaje lile?
Nilipita huenda kwa sababu wengi Kuwa kwenye tuzo. Mtu kama Mr. Mwanya ni comedian anafanya vizuri, lakini anakuwa kwenye tuzo. Watu wengi hawajakuwa kwenye tuzo, lakini kimsingi huenda wakati kuna vigezo labda na masharti viliangaliwa ambazo labda mimi sikukidhi kuwekwa kwenye tuzo. So hiyo wala sishangai. Lakini pia tuzo ni wanaandaa watu. Hata sasa hivi mwanangu Abduli nikimwambia mwanangu tuandae tuzo za boxing, na tukaandaliwa na mimi huenda nikasobo ndia mzuri lakini nikapewa. Kwa sababu tuzo wanaandaa watu na watu wana connection na watu. Mimi I don't believe in tuzo. Ndio maana hata Ballon d'Or ni tuzo kubwa sana duniani. Baada kupata mchezaji Real Madrid yule alistaki apate, kila mtu anafahamu. Vin akapewa Rodri, umeona? Sasa mpaka Cristiano Ronaldo mwenye mpira wake umeona, alisema mtu ambaye anastaki tuzo apewe tuzo. Sasa kwa hiyo mimi bwana tuzo ambazo I wish, yani namuomba Arabi Mwenyezi Mungu ambaye namuamini anipe tuzo ya utajiri, tuzo ya hela nyingi, hiyo ndio itakuwa the best tuzo kwa itakuwa na uhalisia brother.
Kwa sababu itakuwa ina uhalisia.
Yani numbers zinaongea.
Numbers.
Sijui Diamond leo akikosa tuzo wakati ana hela nyingi wala sio shida. Alikiba leo akikosa tuzo wala ana hela nyingi wala sio shida. Mimi hata nikikosa tuzo nikiwa na hela, brother, nakosa tuzo benki na bilioni 1.
Haina shida.
Tuzo yenyewe napata milioni 2, milioni 5. Ah, come on. Mimi tuzo ambayo naipambania ndio maana mara kwenye comedy, mara kwenye ngumu, ni tuzo ya hela nyingi, nipaki mikoko yangu magari pale. Unanipigia simu da brother mwanangu na shida 500,000, ambayo usijali wangu milioni 5. Kila siku unanitangaza Clouds mkali wenu. Hivyo.
Lakini unaamini mkali wenu ni moja kati ya best comedian Tanzania.
Of course, me I am good. I am best kwa sababu najua, mi comedy najua, mi ngumi najua, lakini comedy najua kuliko hata ngumi kiukweli kabisa. So mtu anafanya vizuri unajua huyu anafanya vizuri. Mi najua comedy. Sometimes kuna zile kupanda na kushuka katika mazingira ya kikawaida. Sometimes sisi wasanii ni watu tunakutana na changamoto ambazo sio vyema kumuelezea kila mtu, lakini ndio changamoto ambazo zinakushusha. Sometimes unaweza ukakwama, mwanangu, hatujafanikiwa sana. Sometimes unaweza ukapata tukio hilo likakukwamisha, ukajikuta mpaka unasaki ubongo umesaki kufanya kazi. So wakati ubongo umesaki unaingia unafanya kazi, lakini haimaanishi kwamba I am not the best. Mimi bro, mimi ni bora sana kwenye comedy. Mimi and I know how to do a comedy. Yani comedy mimi najua jinsi gani ya kufanya. Kwenye kutunga mimi najua kutunga comedy. Kwenye kuact comedy mimi najua kuact comedy. Kwenye kumwelekeza mtu, kumdirect mtu afanye kitu ambacho mimi ninacho kichwani najua. Yani mimi hata brother sio comedy kiza nikwambia bwana tunafanya hivi na unafanya, yani mimi naweza. Hicho ni kitu ambacho naweza nikalala nikasema yes I can do a comedy. Yani naweza kufanya comedy. Yeah, kwa sababu tangu nitoke Timamu African Media miaka mingi imetoka Timamu 2017 sijawa na management nyingine yoyote, na staki mwenyewe tu, natunga mwenyewe, nafanya mwenyewe, na edit mwenyewe. So sio ni ngumu mtu mshatoka kwenye management afu kustaki kusimama tu mwenyewe ukafanya ni ngumu, lakini mimi I can do comedy.
Mwisho kabisa, unajivunia kiasi gani kuwa mwananchi shabiki wa Yanga Afrika?
Najivunia kwa sababu tunaweza tukazuia hata wachezaji wa Simba na wazee wao wasiingie uwanjani. Hiyo ni sio sasa kipengele.
Ni kama mlileta kipengele. Kubaliana hii dabi kipengele hamna.
Yani idabi na kipengele ametaka wanakujaga vipi ulingoni kuingia na mbuzi. So najivunia kwa shabiki wa Yanga, najivunia. Lakini pia kwa namna nyingine nikirudi kwenye ubondia nichukue nafasi ya kuwaomba au wananchi wa hasa wa Tanga, umeona bwana, kuhusu swala zima la Mwakinyo linaendelea. Ni swala ambalo linagusa, mimi binafsi limenigusa, lakini nashindwa kusema kipi nizungumze kwa sababu Mwakinyo ni binadamu, alafu mimi namwamini sana Mwakinyo. Namwamini kwenye engo, ni mtu very smart brother, mpaka mtu unakuwa bondia, unawakilisha nchi. Alipata hadi milioni 10 ya mama kama nakumbuka na kwa juzi.
Pambano la mwisho nafikiri.
Ashakuitwa hadi na rais something like that. Sijui alikuwa hayati, sikumbuki, lakini nakumbuka ashakuitwa. Kafanya vitu vingi sana katika nchi. Huenda akakosea kweli, lakini hatutaki tena wananchi tena kule kupa kipaumbele. Sio tumtaki Mwakinyo. Haijakaa sawa kwa sababu nobody perfect brother. Hakuna mkamilifu katika ulimwengu. Leo kakosea Mwakinyo, kesho atakosea mkali wenu, kesho kutwa atakosea mtu mwingine. Binadamu tu, hakuna binadamu tumeumbwa kusahau, binadamu tumeumbwa kwa kutokamilika. Kwa mtu akikosea hataki kumhukumu mtu pekee au kiumbe pekee au sijui ni taji nisemaje? Anastahili kumhukumu mtu ni Mwenyezi Mungu pekee. Lakini hakuna mwanadamu ambaye anaweza kumhukumu mtu mwingine. So Mwakinyo kama kakosea, kama inavyoonekana, anastahili kusamehewa kwa 100% kwa sababu mazuri yake ni mengi kuliko mabaya.
Okay, kama binadamu wengine.
Yeah. Kama binadamu wengine. Yeah.
Bwana Mkali, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Yes, tunamaliza hivyo na champion Undefeated champion, new boxer.
Hiyo nzuri. Ya kumalizia kwenye comedy inaitwa MKALIWENU. Kwenye ngumi inaitwa Black Lion.
Black Lion, sio?
Simba mweusi.
Simba mweusi, undefeated champion, new boxer in town, mapambano matatu bila kupoteza pambano lolote, akiwa anafanya kile bora sana ambacho kimsingi chini ya Feroz Boxing Promotion anaamini kila kitu kinakwenda sawa kabisa. Mimi naitwa Omar Mkoroine, na hii ni Clouds Digital. Kuwa na siku njema.